TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Yamethibitisha kila apandacho mtu ndio atakachovuna. Sasa wewe huna sababu, unataka uvune. Huna mbegu iliyopandwa, unataka uvune. Yaani wewe unawatendea watu mabaya, unataka mema. Huwezi kupata mema unapotendea watu mabaya. Utapata mema unapotendea watu mema.
Amina.
Unapowaonya watu, waonye watu bila kuwaumiza.
Eh.
Sio unawaonya watu kuna watukana. Eh? Leo hii tumeshuhudia watu wanatendwa mabaya kwenye ndoa. Yaani mwanaume anatenda mabaya, mwanamtenda mabaya mwanamke mpaka anamwacha bila kosa. Leo hii akaanza kuwatukana masingo mama. Juzi tu hapo, tukana masingo mama vibaya, wakishirikiana na huyo aliyefariki. Tukisema wanasema sisi ni wabaya. Wakati ninaposema nasema ili kunusuru wasiendelee kuangamia, kwa sababu mimi namjua Mungu kwa kina. Namjua Mungu kwa kina. Hamwezi mkawa nyinyi mnamjua Mungu peke yenu. Yaani kila kitu mnajua nyinyi, mtapigwa na Mungu.
Amen.
Mtapigwa na Mungu kama mtafikia mahali pa kujua kwamba Mungu anasema na kila mtu.
Amina.
Mimi mwenyewe huwa nasikiliza kutoka kwa watu wengine. Mimi mwenyewe katika huduma yangu nishawahi kuonywa. Kuna askofu mmoja alishawahi kunipigia simu akasema, kazi yako ni njema sana. Unaona alivyotumia? Hajanishambulia. Akasema tu kazi yako ni njema sana baba. Lakini kuna maeneo fulani samani, lakini kwa nataka tu nikueleweshe, kama utakuwa unayajua itakuwa ni vizuri, kama huyajui basi uyafahamu kwamba ambayo yasije yakakuletea taabu alafu ukaingia kwenye matatizo. Huyu ananipenda.
Mm. Amina.
Huyu ananipenda. Nikamwambia ndio nakusikiliza baba. Akasema kwa kawaida kazi hizi za Mungu tunafanya kwa sheria za nchi. Kwa sheria za nchi. Kwa unalielewa hilo? Nikamwambia nalielewa baba. Akasema unafahamu kutii sheria za nchi ni sawa sana kumcha Mungu.
Ndio.
Akasema na nikasema naelewa. Akasema unafahamu kwamba unapokwenda kinyume na sheria za nchi ukichukuliwa hatua maana ni Mungu amekuchukulia hatua. Nikasema ni kweli. Na ndivyo ilivyo, si imeandikwa tiini wenye mamlaka.
Yes.
Sasa unakumbana na mlokole anakwenda kuvunja sheria, alafu akivunja ile sheria anakuja anasema nateswa kwa sababu nasema ukweli. Huo sio ukweli, ni ujinga. Watu wa Mungu ni ujinga. Vijana wetu mnaochipuka sasa hivi hamuelewi mambo yanavyokwenda na mambo yaliyopo kwenye Biblia. Kufanya kazi kinyume cha sheria ni ujinga, sio akili. Kama unaionya serikali, kwani ni dhambi kuonya? Tatizo, kwa nini uitukane? Kwa nini uitukane?
Mm.
Kwa nini uitukane? Na kama kuna kitu kingine ambacho nataka niwaonye watumishi wa Mungu, wale ambao tunazungumzia sababu, hamtaweza kuteswa pasipo sababu, lazima sababu zipo.
Amina.
Kwa hiyo hata kuna mmoja ametekwa juzi, katekwa juzi kwa sababu. Yaani Mungu hatendi pasipo sababu, hata shetani hatendi pia pasipo sababu.
Sababu.
Na ukitaka ufanikiwe sana, tengeneza masababu.
Mm.
Tengeneza masababu.
Mm.
Nasema tengeneza masababu.
Amen.
Pakipatikana masababu, wewe umemaliza kazi, hutaomba sana, mambo yatafanyika.
Amina.
Yaani utakuwa ukizungumza, unazungumza katika mstari ulionyooka, na kwa sababu ya kuzungumza kwa mstari ulionyooka, matokeo ya kuzungumza huko utayaona. Watumishi ambao wanapenda kuhubiri kinyume cha Biblia, kinyume cha sheria, yaani wana haki ya kuteswa.
Amen.
Wasijifanye wanamwiga Eliya, muwe na akili timamu. Sisi wengine tumesoma vyuo, tumepata hekima za kutosha. Eliya alikuwa anapambana na wafalme kwa sababu kipindi kile wafalme waliokuwepo kipindi kile hakukuwepo na sheria inayoruhusu wao wahubiri yale wanayoyahubiri. Kwa hiyo walikuwa wanajitolea muhanga.
Amen.
Kipindi hiki kuna sheria. Kama kuna sheria za kuhubiri, si uhubiri kama elimu ilivyopewa kwenye sheria.
Mm.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Serikali yenyewe inakubali kuonywa, inasema sisi tunakubali kuonywa, lakini sio kutukanwa. Tunaelewana? Kwa hiyo juzi katekwa kijana mmoja. Alafu kitu kinachoshangaza hawa vijana wote hapa, yaani huyu maskini aliyefariki, inahuzunisha sana. Mimi mpaka juzi nikasema, Mungu, naomba umsaidie huyu baba, awanusuru vijana waliobakia, awafundishe namna gani ya kuhubiri. Mimi siwezi kumwachia mwinjilisti aende mtaani kabla sijamweka chini. Mungu hatumii watu wasio na hekima, hatumii wajinga, anatumia wenye hekima. Hatumii wenye hekima, hatumii watu wajinga, anatumia watu wenye hekima. Na naamini kabisa serikali haiwezi kukuingilia au kukutesa kwa kukuonea, labda mtu binafsi, kwa sababu matukio ya watu binafsi pia yapo. Juzi katekista mmoja kauawa, serikali wala haihusiki, polisi wala hahusiki. Kuna katekista wa Kikatoliki mara fulani huko kauawa, sio wa siasa, hazungumzii siasa wala nini, yaani sio mwanasiasa, yaani hajihusishi na siasa wala nini, kauawa. Maanake kuna visa vya kawaida pia vipo vinaua watu, kuna sababu. Sasa watumishi wa Mungu kuanzia mwezi wa sita, na hili jambo nilipanga jana niseme, kuanzia mwezi huu wa tano tunaenda mwishoni kwenda wa sita, sio wakati tena wa kupiga parapanda juu ya serikali. Ni wakati wa kuishauri tu serikali kwa lugha ya kawaida. Wakati huo ni wakati wa kupiga parapanda kwa wanasiasa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna damu kuanzia mwezi wa sita mpaka wa tisa. Damu hiyo isije kawapata watumishi hao kwa ujinga. Yaani nyie mnajifanya mahodari wa kutabiri na wakati kutabiri kwenyewe pia hamjui. Kwa sababu hivi ninavyosema, jana nimeona maono ambayo nimeandika, nikataka kuyarusha, nikayaacha, nikaona kwamba labda naweza nikaunganisha hata hapa tu, yakasaidia yote pamoja. Nimeona nyoka wa kijani akishambuliwa kupigwa na magongo na mafimbo. Yule nyoka akawa anajitetea, anagonga visigino, wale watu wanadondoka, wengine wanakufa, wengine wanajeruhiwa, wanaenda hospitalini. Nyoka wa kijani. Baada ya ile vurugu kwisha, nikamuona yule nyoka wa kijani tena amekwenda amedana mti ambao juu una majani ya kijani. Baada ya majani ya kijani, ule mti aliyoudanda, nasema lakini usikasirike nani, usikasirike kijana wangu, wewe najua uko upande wa Chadema. Na mimi wananitaga wa Chadema kwa sababu watu hawajui. Leo labda wataelewa sasa. Mimi ni mkweli. Nikaona nyoka limejiviringisha kwenye, yani mpaka kwenye picha nafikiri nitaitumia hiyo. Kajiviringisha kwenye mti ka kijani. Alafu ana majeraha ya kutosha. Yaani yule nyoka ana majeraha ya kutosha, majeraha karibu ya kufa, yaani majeraha ya mauti. Yaani majeraha ya misiba. Tunaelewa vizuri?
Amen.
Majeraha ya damu ambayo huwa ina maana nyingi sana.
Amen.
Kwa sababu nilichomuona ni nyoka, sijamuona mtu. Huyo nyoka anawakilisha mtu.
Yes.
Sijamtaja, ila wakati huo yuko pale, yani yuko na majeraha ya mauti.
Hallelujah.
Huwezi kujua pengine kafiwa na watoto wake huyo nyoka. Lakini yupo kwenye mti ambao juu una rangi ya kijani. Baadaye ile rangi ya kijani ya juu iligeuka ikawa bendera. Ikawa bendera. Si unaelewa vizuri?
Amen.
Ikawa bendera yenye rangi ya yani kama vile ni yani imechanganyika. Hii rangi bendera ya taifa ina rangi ya kijani pia na ya njano, sio?
Yeah. Ndio.
Sasa ikawa inaonekana kama ya taifa, kama ya CCM, kama ya taifa, kama ya CCM. Yaani sijui mnanielewa?
Yeah.
Yaani inamaanisha kwamba bendera hizi mbili zinakuwa pamoja.
Amen.
Zinakuwa pamoja, yaani ya taifa na ya CCM zinakuwa pamoja. Yaani hivi ninavyowaambia, ningekuwa nimekuja tena simu nimekuja naye. Yaani hata baadaye mkiniuliza tuonyeshe ulichofanya. Nimeedit tayari, nimeedit kabisa mpaka nimeedit. Ile video nikataka nitume, lakini kuna kitu kaniambia usitume hiyo. Peleka ujumbe wa moja kwa moja utakaowasaidia Watanzania wote.
Amen.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wengine wataisikiliza hii video kwa lengo la kujijenga kiroho kwamba Mungu hafanyi bila sababu. Wengine watasikiliza kwa ajili ya kujenga kwenye mambo ya siasa. Sasa Mungu akaniambiaje? Akaniambia haina maana upande wa wale waliokuwa wameshika magongo kwamba wao watakuwa hawapo, watakuwepo tena wakiwa wana nguvu Za kutosha. Lakini kwa habari ile baada ya uchaguzi, anasema baada ya tangazo la kukomesha mashindano. Kwenye Biblia hilo neno limeandikwa tangazo la kukomesha mashindano, imeandikwa kura kukomesha mashindano. Pale ananiambia baada ya tangazo la kupita la kukomesha mashindano, nyoka huyo atakuwa kwenye mti ambao una majani ya kijani, baadaye ukageuka ukawa una rangi zimechanganyika mle ndani. Yaani mle ndani kuna rangi ya nyeusi, kuna rangi njano, kuna kijani, kuna sijui rangi. Ule nyoka yuko kwenye, yani kwenye ule, yani ule mti aliojiviringisha ambao ni mti ulikuwa wa kijani, ukageuka kule kuwa bendera ambayo ni mchanganyiko, yani ina kijani, ina njano, ina nyeusi humo ndani, sijui ina rangi gani na rangi gani humo ndani.
Ukageuka rangi.
Yaani humo ndani kuna marangi marangi kadhaa. Lakini inaonekana kama bendera ya taifa, ni kama bendera ya CCM humo humo ndani. Nimechora kabisa, yani nimechukua mpaka nika edit, lakini nimeupload kufika asubuhi nikazi cancel zote. Kule niko nataka nika cancel. Sielewi kitu gani kimeniongoza ku cancel, nika cancel tu. Kwa hiyo watumishi, mwisho wa kupiga kelele kwa kutumia nguvu zenu, mwisho ni mwezi huu. Kuanzia mwezi wa 6 mkiendelea kupiga kelele zenu za kukosa hekima hizo, mkiendelea kupiga kelele zenu, kina wapendwa watumishi wenzangu, vijana nyinyi wadogo wenye mihemko mingi, mkajifanya sisi mnatabiri. Huyu mliomwona amekamata juzi, ameachiliwa akiwa yuko hoi, amekuwa anahojiwa, anaambiwa nini kichwa, anasema siwezi kusema. Hawezi kusema, hata sema nakwambia. Ila anasema ni masuala ya nani? Ni masuala tu ya mtandao. Lakini ndio wakati anasema hivyo, nilikuwa nagundua anachokisema. Yeye anasema tu ni masuala ya mtandao, alikuwa hajui cha kusema. Alikuwa alitakiwa aseme hivi, ni masuala ya system. Mimi wakati anasema ni masuala ya mtandao, mimi nikajua kabisa sio mtandao, anamaanisha ni masuala ya system ya nchi, kwamba hivi waliomkamata ni watu wenye system ya nchi, kwa sababu wamemwambia futa video zako zote.
Salama taifa.
Sasa si ni wazi kabisa ni usalama. Wakati mwingine hao watu wa usalama msiwachokoze kwa makusudi, kwa sababu wewe unafikia mahali unasema kwamba na kuonya rais, ukigombea utakufa. Kweli kweli tumefikia hatua hiyo? Ni unabii gani wa kijinga namna hii? Mimi nimesikiliza video ile kabisa, nakwambia unakurupuka tu. Mkituona tumekuwa manabii, tunaheshimika mpaka viongozi wanatutumia, ni kwa sababu tuko na hekima, tupo na akili, tupo na kiasi, wanatuelewa, wanajua tunachosema, tunashauri, hatuna upande wowote. Hawa watu, kuna kipindi fulani walikuwa wanasema hivi, kwani hivi hawakukamati? Watanikamataje wakati wanajua kabisa nina nia njema na nchi yangu?
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Nia yangu ni njema, nahamasisha upinzani, na nimemsifu hata kwenye video niliyoifuta hiyo. Nimemsifu sana mama, na hapa nisisahau kwenye suala la kuruhusu watu waendelee kufanya mikutano, yani mama big up.
Amina.
Kwani wakati wa Magufuli waliruhusiwa? Si walizuiliwa? Na msifu mama huyu kwa ajili ya kuruhusu haya mambo ya mikutano. Hata kama tunasema ni waovu, jamani, hata kama ungetawala wewe, kuna wale watu wanaopita kiasi cha kuishambulia serikali, wanapita kiasi wengine. Lakini hayo yanayoendelea kule kwenye siasa ni staili yenyewe ya siasa, ndivyo ilivyo. Kwenye siasa kufungana ni kawaida, ila kuuana sio kawaida. Kuuana tunapinga. Kuuana ni uhalifu, ni uhuni, ni unyama, lakini tusiwalazimishe watu uwe. Wewe kweli kabisa unasema mama usigombee, ukigombea nakwambia utakufa. Jamani, unamtishia? Tuko pamoja? Nimewasaidia kwenye hii video. Vijana, fungeni midomo yenu. Kwenye ile video nilisema niliyoifuta hiyo. Rudini kwenye magoti. Alafu rudini kutumia akili vizuri na ushauri. Muendelee kusema kuhusu kuisaidia serikali namna itakavyofanya vizuri kwenye mambo ya uchaguzi, kuunda tume huru ni kweli, ni haki yetu kusema, lakini sio kwa staili ya kuwatukana. Bwana Yesu asifiwe. Tutajiumiza wenyewe kule bila sababu ya msingi. Mimi nilianza kipindi cha Magufuli. Juzi nikuta nabii mmoja anasema nilianza kutabiri kipindi cha Magufuli. Hakuna lolote. Alitabiri kipindi cha Magufuli mwezi wa 3. Nabii wa ishara nilitabiri mwezi wa kwanza mwaka huu.
Kwamba Chato kutatokea msiba, lakini naomba tuombe Mungu anaweza kumnusuru yule nani, yule kiongozi wetu. Uone kwamba hapo ilikuwa ni neno ambalo unaona kabisa kwamba sio kwamba anamtakia mabaya rais. Si unanielewa? Video ipo, post ipo. Mtu akienda mwaka 2021 tarehe 26 ataikuta post. Ipo. Chato, Chato, Chato. Tuombee mahala ambapo mlezi wetu wa taifa ametoka. Hilo ni neno baya?
Jema.
Si neno nzuri. Sasa watu wanakuwa watakukamata. Mimi sina uoga wa kiasi hicho. Kwa vile ninachosema hakihusu kukamatwa, hakina sababu ya mimi kukamatwa. Ninachosema ni kuhusu kuionyesha serikali, hapa mkifanya hivi mambo yataenda vizuri. Hapa mkifanya hivi mnaharibu. Kwa mfano huyo waliomshika, unaona wamemtesa afu wamemwachia. Kwani wangeshindwa kumuua? Kwani wangemuua nani angeuliza?
Hata
Wamemwacha kwa sababu hawa wa hawa. Tena niwaambieni kuna mambo mawili hapa. Kuna hawa wanaokamata watu na kuua ovyo, wakati mwingine sio watu wa system. Wengine ni wa system kweli. Nilishatoa mawazo nyuma. Nikasema wewe kama ni unakumbuka nilisema kama ni mwanajeshi mstaafu, usiingie kwenye siasa ukawa kiongozi, sheria zile za kijeshi haziruhusu. Sijui mnanielewa? Kama wewe ni mwanajeshi mstaafu, ukiingia kwenye siasa na unajua ni mwanajeshi mstaafu, mwanajeshi hawezi kustaafu bwana. Mwanajeshi anapumzika tu. Yaani nawaambia hata nyinyi wanachama, nyinyi wenyewe viongozi wa chama. Nawaambieni. Najua hapo kuna CCM, wewe ni CCM. Si ndio? Yule pale Chadema. Yaani mimi ni mlezi wa vyama vyote. Ukiona ni mwanajeshi kama hivi wewe baba mstaafu, sio kwenye siasa. Yaani labda uko kwenye chama tawala ndio unaweza ukawa kiongozi bila shida, kwa sababu utapindana. Lakini kama ni mwanajeshi mstaafu, kwa ushauri tu, kwa usalama wenu, ukiingia kwenye siasa, lakini usitafute nafasi za juu. Baki kuwa huku chini, mshauri na nini na nini. Ukijifanya kwa juu, kwa mfano wewe katika level ya mwenyekiti huko ama mwenyekiti msaidizi, yaani unapambana hivi wewe, unajua wala kwa kawaida pale hutachukuliwa na mwanasiasa, utachukuliwa alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo anataka afanye mapinduzi huyu. Jamani Peter, nasema uongo? Pamoja kwamba wewe ni Chadema, lakini wewe kweli.
Tambe mhaini
Wewe ni mhaini kwa sababu gani? Kwanza ni mwanajeshi na mwanajeshi astaafu.
Spirit iko ndani.
Ni spirit.
ni roho.
Hapo mtasema nabii wa ishara eti hashauri serikali. Na ishauri vizuri kabisa.
Amina.
Huwezi kuteswa bila sababu. Mungu anafanya kwa sababu na serikali inafanya mambo kwa sababu. Kuna mengine ni uonevu hatuyataki, kuuana hatutaki. Kwa mfano tukio lililofanywa Kitime, na wathibitishia ile sio mfumo wa system, ni uhuni uliojificha ndani ya system. Mtasema naitetea system wewe. Lile jambo lile alilofanywa Kitime ni mfumo uliojificha ndani ya system. Yaani system, kwenye system mnafahamu kwenye system kuna Wakristo, mnafahamu hiyo?
Ndio.
Hivi ni Mkristo gani kabisa ana roho ashauri kwenye kikao chao kwamba wamuue Kitime, wakati wanajua kabisa yule sio mwanasiasa, ni mtu wa dini? Uone huyo hapa kijana waliomkamata huyu mtu wa dini wamemwachia, hamuoni tofauti hapo? Hawa waliomwendea Kitime wataka kumuua walienda kwa tiketi nyingine, wale hawakwenda kwa tiketi ya siasa. Wale walikuwa wanamsaidia rais bila kutumwa na rais, walikuwa wanamsaidia kwenye mfumo mwingine wa kidini. Wacha niseme wazi hapa. Wale walikuwa na vita nyingine. Kuna harufu ya kidini ipo ambayo kuna watu kwa chini kwa chini ambao wako ndani ya utawala, wala wengine wako hata kwenye system. Wanajaribu kutaka kumsaidia rais. Hamwezi kumsaidia rais kwa kuua watu. Huo ni ujinga mnaofanya. Hamwezi kumsaidia rais kwa kuua watu. System halali ni hii hapa ambayo imemkamata huyu nani? Huyu nani? Huyu wa juzi. Ile Tundu Lissu ni yenyewe, hii huyu akamata huyu akaachiwa sijui lini hapa, ameteswa ameachiwa. Ile ni system. Ile iko wazi, wala hatuna haja, ni system.
Na wana haki ya kufanya hivyo kwa ajili ya kumnyamaza. Saa zingine hata wengine si wamewachia hata bila kuwatesa. Si mnakumbuka kuna wengine walishikwa hapa wameachiwa bila kuteswa. System huwa inalenga kuangalia kipimo chako wewe una nini kilichoko ndani yako. Na wasii watu ambao mko upande wa dini, msipendelee, msionyeshe mko upande mmoja, hakikisheni pande zote. Chadema sijui ni kafu, sijui nini, wakiwa wanaenda kinyume, waambieni hapa kwa kweli mnaharibu, hata mkichukua nchi hamtafanya vizuri. Ndio. Kwa mfano alichokuwa anakifanya huyu mwenyekiti wa Chadema, yani kila kilichofanya kamatwe, ule ulikuwa ni mtego tu. Yani ile ilikuwa ni siasa halisi. Pale walikuwa wanachezeana wenyewe kwa wenyewe, yani wanasiasa wenyewe kwa ni usisubutu wewe mtu wa pembeni ukasubutu kutamka maneno yaliyotamka Tundu Lissu. Usisubutu. Kale ni kamchezo ka kisiasa ambako wenyewe wanajua na ni halali. Yaani kamchezo kale ni halali kwa sababu pale walikuwa anajaribu kuwapima wenzake wa upande wa pili wamemuelewa au hawajamuelewa. Kitendo cha kumkamata ilikuwa ni kumpandisha jina juu na kupata msaada wa kuweza kuendeleza mapambano. Si unanielewa? Huyo ulikuwa ni mtego wa kisiasa. Sasa wewe mlokole, wewe sijui unajifanya nabii na wewe unajaribu kusema neno hili kwamba hapa tuandamane tuipindue nchi. Jaribu kusema hivyo uone. Una tiketi ya siasa wewe unataka unatisha kupindua. Hebu wakati mwingine tusiwalaumu serikali, wakati mwingine tujue kabisa serikali wakati mwingine wala haina ubaya na mtu, isipokuwa watu wanalazimisha serikali kufanya unyama. Mimi nasema kwa ukweli kabisa. Mimi mwenyewe ukiniuliza leo unapenda CCM, nitakwambia kwa mambo yanayoendelea machafu, moyo wangu umesinyaa. Unapenda Chadema itawale? Nasema kwamba kama Mungu amekusudia Chadema itawale, sio Chadema. Mimi sipendi chama, nataka wa viongozi. Viongozi wazuri. Nataka wapigania haki waingie. Lakini swali ni kwamba kama si kwa maombi tu, nani ajuae kwamba anayeingia atakuwa bora kuliko anayetoka? Hamna anayejua. Tunachotakiwa kufanya nini? Tuwashauri na kuwaombea. Haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu popote ulipo, tunapoishia, tunapomalizia ujumbe huu, usikubali kujitesa kwa lolote, msisumbuke kwa jambo lolote. Biblia inasema hivi, kwa jambo lolote usijisumbuke kwa kuomba. Mimi nawaambia msitumie hilo andiko, litawatesa. Msijisumbue kwa jambo lolote, ila muombe. Kweli kila kitu tuombe kweli. Ukiumwa malaria usiende hospitalini, omba. Maandiko mengine yanatakiwa upate ufafanuzi. Mimi nawashauri leo, ukitaka njia halali na rahisi ya kuweza kumgusa Mungu, usijisumbue katika neno lolote isipokuwa kila neno tafuta sababu nzuri itakayomvutia Mungu akutendee.
Amina.
Hilo ndio andiko na wapeni leo, andiko nilio jipya ambalo nimelipata kwa Mungu leo. Na wapeni andiko kwa sauti ya Mungu. Tafuta sababu ya kumshawishi Mungu ili akutendee. Kwa hiyo sio lazima uwe ni maombi. Inaweza ikawa ni tendo jema fulani limemgusa Mungu hata kutendea tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kufikia hapo nimeshauri na nimefika mahali nimeshauri na taifa langu, amani iendelee, wa kuwasifia nimewasifia, wa kuwatahadharisha nimetahadharisha. Kwa kweli mauaji yakiendelea itakuwa ni hatari, lakini naona mauaji kuanzia mwezi wa 6 na nimeshawazuia wale mnaoitwa manabii. Hakikisha umeacha hiyo kazi ya kulopoka lopoka, badala yake anza kushauri serikali kwa ushauri mzuri. Kuanzia mwezi wa 6 kuna damu mpaka mwezi wa 9 itakuwa inamwagika, na kwa sababu hiyo itakuwa inawahusu watu ambao wanapambana na huyo nyoka kumpiga, na huyo nyoka naye atakuwa na wagonga, wakujeruhiwa watajeruhiwa na wakufa watakufa. Mungu atusaidie sana. Tusimame tumshukuru Mungu katika kipindi hiki tulichopata leo hapa. Kwa utukufu wa Mungu Baba tumeweza kushirikiana na taifa zima kwa ajili ya ujumbe huu.